Wiki iliyopita siku ya Krismasi tarehe 25 alinizawadia gari aina ya Prius, gari yenye thamani kubwa, gari nzuri, gari mpya kabisa. Ndugu waandishi wa habari, leo hii tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2022, ikiwa ni Jumatatu ya kwanza kabisa ya mwaka, niko mbele yenu, nimeamua niongee na waandishi wa habari kwa lengo la kutoa neno la shukurani kwa Watanzania wote, lakini pia kutoa neno la baraka kwa kila aliyegusa maisha na kazi yangu kwa namna moja ama nyingine. Nitaanza kutoa shukurani zangu kwa uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali tukufu ikiongozwa na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Pili, narudi kwa mashabiki zangu wote ambao wamekuwepo kwa namna moja au nyingine, ndio wamenitia nguvu na kunifanya nifikie kwenye level hii niliyofikia leo. Mashabiki zangu wamekuwa na mchango mkubwa kwenye huduma yangu ya uimbaji. Wamekuwa wakinisaidia pale ninapofanya vizuri, walinisifia, na pale nilipokosea walinionya, na nimeshukuru sana kwa maeneo yote hayo mawili, wamenisaidia sana. Wamekuwa wategemeza mikono katika huduma yangu, na zaidi sana pia ni washukuru waombaji wote ambao wamekuwa wakiniombea usiku na mchana, ambao hawakuchoka, wengine walifunga, walilala na njaa. Hata nilipopita kwenye kipindi kigumu sana hawakuniacha, waliendelea kuniombea. Kwa hiyo nawashukuru wote na nawashukuru Watanzania wote popote pale walipo. Na tatu, napenda niwashukuru vyombo vya habari. Vyombo vya habari vimekuwa ni nguzo muhimu sana katika huduma yangu ya uimbaji, kwa sababu hakuna mtu angeweza kunisikia na kunifahamu Rose Muhando kama vyombo vya habari visingetangaza kuna mtu anaitwa Rose Muhando. Asanteni sana vyombo vya habari, mmekuwa na mchango mkubwa sana kwenye huduma yangu hii. Pale pa kunikosoa mlinikosoa vizuri sana, na pale pa kunisifia basi mliendelea kunisifia na nikafanya vizuri sana. Kwa nawashukuru sana vyombo vya habari, mmekuwa mchango mkubwa sana katika huduma yangu ya uimbaji. Zaidi sana nimewaita hapa leo. Kuwaita kwangu hapa leo, sijawahi kufanya press, mnanijua tangu ni umbwe mpaka leo. Mara nyingi ukiniona niko kwenye place, niko na watu kwa sababu ya tamasha fulani. Lakini mimi kama mwanadamu niliyeumbwa, mwenye akili timamu na mwenye moyo kama wanadamu wengine, na niliyejaa moyo wa shukurani, nimeona niite hii press leo kuwashukuru watu wote ambao wamehusika katika maisha yangu, lakini pia kushukuru kwa lile jambo kubwa sana ambalo Mungu amenitendea kwa kumaliza mwaka 2021. Tumekuwa tukiimba miaka mingi sana, lakini kuna mambo tulikuwa hatujawahi kuyapata. Tuliyatamani wengine lakini hatujawahi kuyapata. Hata kama mengine tuliyaweza kwa mikono yetu, lakini mengine tulitamani yatoke hasa kwa viongozi wetu. Na hasa mtoto anapoona baba anamfanyia jambo lolote, hata akimletea pipi, mtoto huwa anafurahi sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Kuhani Musa, ambaye wiki iliyopita siku ya Krismasi tarehe 25 alinizawadia gari aina ya Prius, gari yenye thamani kubwa, gari nzuri, gari mpya kabisa, gari ya kisasa na inayoendana pia na hadhi yangu kama mwanamuziki mkubwa. Hata ile gari nikipanda na mimi nitasema, yani hata najisikia vizuri. Lakini kwa nini nimeamua nishukuru? Kwa sababu sio kwamba sikuwahi kuwa na magari mengine, nimekuwa na magari mengine na vitu vingi vizuri sana. Lakini mtu anapokupa kitu, amini kwamba aliangalia pia ule uthamani wako. Na yeye akasema sikufikiria tu kwa namna ya kawaida, bali Mungu alinisemesha nilifanye jambo hili kwako Rose. Alinisemesha nilifanye jambo hili kwako Rose.
Kwa hiyo ninalifanya jambo hili kwa sababu Mungu amesema nikupatie hii gari mpya ambayo itakusaidia na kukufaa kwenye huduma yako ya uimbaji. Kwa hiyo nimesimama hapa kumshukuru kwa niaba ya wachungaji wote walioko Tanzania na nje ya Tanzania. Naamini jambo hili pia litawakumbusha hata baba zetu wachungaji wengine kuona kwamba sisi pia kama waimbaji ni sehemu ya huduma ya madhabahu ya Mungu aliye hai. Na pengine tuna uhitaji, tunashindwa kwenda kuomba. Lakini katika hili ninaamini kwamba wataliona, wameliona, na si kwa sababu yangu tu. Nafikiri jambo moja likifanywa huwa linafanyika kwa sababu na kusudi la Mungu. Na mimi na mwingine atambariki mwimbaji mwingine, na mwingine aliyeona atambariki mwimbaji mwingine. Alisema, Biblia inasema kutii ni bora na kusikia kuliko dhabihu. Kwa hiyo aliposikia sauti ya Mungu akafanya. Lakini pia lingine nirudi pia hata kwa waimbaji wenzangu. Mimi mnanijua nimeimba miaka mingi sana mpaka ufika leo takribani miaka 20 sasa. Naimba. Sijawahi kuacha kuimba. Japo nimepitia mambo magumu mazito mno, lakini sijawahi kumwacha Mungu. Na hata wachungaji waliponionya na kunikemea kwa ukali, sijawahi kukasirika. Kwa hiyo kuvumilia, kuwa na subira na kuendelea kunyenyekea ndio msingi pekee ambao utamsaidia mwimbaji wa nyimbo za Injili kuendelea kuwepo kwenye nafasi alionayo. Kwa sababu maandiko yanasema Mungu hupinga wenye kiburi lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.